Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo. Siku nyingine ni kukaribisha tupate uchambuzi wa Hans Raphael kutoka Clown Media ambaye alishazungumza ishu ya Jose Luis Miquissone kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tunakwenda kujua yeye amechambua nini, ameelezea nini ishu hii ya Miquissone kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tunakwenda kumjua mrisi wa Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu mpya wa 2024 2025. Baada ya Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha Simba, imeonekana uwezo wake na ubora wake umeshuka kwa 90%. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameshampata mrisi wake, lakini tupate kuona na kusikia Hans Raphael yeye anasema nini juu ya Simba kuachana na Jose Luis Miquissone. Ameanza kwa kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa upande wangu naungana na Simba kuachana na Luis. Kama nilivyoandika siku chache zilizopita kuwa Simba wataachana na Luis mwishoni mwa msimu huu, na imekuwa hivyo. Luis alisaini mkataba wa miaka miwili, lakini mkataba huo ulikuwa na kipengele cha kuvunjwa baada ya mwaka mmoja na endapo Simba hawataridhika na kiwango chake. Na mkataba huo umevunjwa bila malipo yoyote kwa sababu ya kipengele hicho. Luis ni mchezaji ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko wote ligi kuu, dola 20,000, yani zaidi ya milioni 52 za kibongo kwa mwezi. Hivyo kuondoka kwake kunawapa Simba nafasi ya kusajili wachezaji wawili wenye quality. Pia mkataba wa Luis ulikuwa na bonus kibao, mfano akifunga goli apewe dola 200 na akiasisti apewe dola 100, yani dola 100 ikiwa na maana 250,000, dola 200 yani 500,000. Akifunga goli apewe 500,000, akiasisti apewe 250,000. Kwa mantiki hiyo, Simba wameona ni bora kuachana na mchezaji wa namna hii ambaye analipwa hela nyingi ila kazi yake ni duni. Kwa heri Luis Miquissone bana. Huo ni uchambuzi wa Hans Raphael juu ya kuondoka kwa Luis Miquissone. Ana agree, yani anakubaliana na uamuzi ndani ya kikosi cha Simba kwa 100%. Lakini je, Luis Miquissone anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, nani atakuja kuchukua nafasi yake katika kikosi hicho cha Simba? Ni wachezaji wawili ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ni Joshua Mutale, yeye raia wa Zambia anayekipiga katika klabu ya Power Dynamos ambaye ni mzaliwa wa Januari 24 mwaka 2002 akiwa na miaka 22. Yeye anacheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia kama second striker. Joshua Mutale unaambiwa dili lake ndani ya kikosi cha Simba limeshakamilika baada ya mabosi wa kikosi cha Simba na viongozi wanaohusika na usajili kutua nchini Zambia tangia wiki iliyopita na kukamilisha dili la winga huyo ambaye anakipiga katika klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini pia msimu uliopita katika ligi ya Zambia alifunga magoli 8 na viongozi wa Simba bado wapo nchini Zambia kuelekea kukamilisha dili la kiungo mkabaji ambaye yeye ni Kelvin Kapumbu. Mpaka sasa Kelvin Kapumbu akiwagawa viongozi wa kikosi cha Simba hasa wanaohusika na ishu za usajili kwamba umri wake umekwenda sana, ana umri wa miaka 28. Je, atakuwa na kitu kikubwa zaidi cha kuipa Simba? Lakini wengine wanaamini kwamba Kapumbu ana uwezo wa kuipa kitu klabu ya Simba kuelekea msimu wa 2024-2025 katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Jose Luis Miquissone, huyu ni Derrick Fojo kutoka klabu ya Medeama. Anaambiwa baada ya kukamilisha dili la Joshua Mutale, viongozi wa Simba wamewasiliana na winga wa Medeama Derrick Fojo mwenye umri wa miaka 21, na Simba wamewaambia wawakilishi wa Derrick Fojo kuwa wanamhitaji mteja wao na watatuma ofa ya kwanza mwanzoni mwa mwezi wa saba. Ikumbukwe nyota huyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu na klabu yake, huku dola 200,000 ikitajwa thamani yake kwa sasa, yani kama milioni 500 hivi za Kitanzania zikitajwa kuwa ni thamani ya Derrick Fojo. Lakini Derrick yeye ni mzaliwa wa Juni 21 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, yeye ni raia wa Ghana akicheza winga ya kulia. Lakini pia Derrick Fojo kwa sasa ana thamani ya zaidi ya euro 125,000, ni sawa pia na dola zaidi ya 200,000. Bana, hao ndio warithi wa Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya warithi hao. Nafikiri kutokana na profaili zao watakuja kuwa na mchango ndani ya kikosi cha Simba, au Simba watafute aina ya wachezaji wengine, waachane na wachezaji hawa ambao bado ni vijana, watafute wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuja kuisaidia Simba hasa katika michuano ya ndani, warejeshe NBC Premier League, lakini pia kombe la FA, bila kusahau hatua ya nusu fainali au fainali katika michuano ya kimataifa. Asante kwa kuwa nasi na usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.